E bwana, katika maadhimisho ya sikukuu ya nane nane ambapo tunafahamu kitaifa yanafanyika hapa katika makao makuu ya taifa Dodoma, na leo bwana, kwa bahati nzuri kabisa tumeweza kukutana na miongoni mwa wasanii kutokea pale Morogoro. Morogoro tu Dodoma. Kwa nataka tujue kabisa kwanza, tunaona Wezesha, t-shirt ya Wezesha. Tutaanzia hapa na sababu nyingine kwamba tunafahamu bwana huyu amerekodi wimbo ambao unahusiana na masuala ya kilimo. Duzu, mambo kitambo, Morogoro tu Dodoma, ndugu yangu, siku ya nane nane ya wakulima eh?
Naam, naam. Ah, fresh fresh mzee wangu. Kitambo sana mzee. Ya kabisa. Tupo tunatembea, yani kila sehemu, kila mahali.
Yeah.
Mimi ni msanii wa Tanzania wote, kwa hiyo kokote mimi natimba.
Kabisa.
Yeah.
Mapokezi ya nane nane wewe kwako umeyachukuliaje?
Kwangu tunamshukuru Mungu kwanza tumeifika salama, na nadhani kwa Dodoma ni nadhani mimi ni kwa mara yangu ya pili kufika, so mara kwanza, so maandalizi ni mazuri kwa ujumla, watu wamejipanga, na nadhani kwa sababu hii ni sehemu, ni makao makuu ya kitaifa, kwa hiyo maandalizi yake ni makubwa kwa kweli, na nimefurahi sana kufika Dodoma.
Yeah.
Nimehudhuria kwa mara kwa Dodoma kufika ni mara yangu ya pili, lakini kwa kuhudhuria mahudhurio kama nane nane nadhani ndo mara yangu ya kwanza, so nimefurahia pia, nimeenjoy kwa sababu kuna maandalizi mazuri, watu wametupokea vizuri, yeah.
Bwana, tuna za chini kabisa kwamba una project ambayo umeiandaa ambayo ni nyimbo kuhusiana na kilimo. Kwanza kimekuvutia kitu gani ambapo mpaka ukaamua uweke nyimbo ambayo inahusiana na kilimo? Ni kitu gani ambacho kimekuvutia?
Unajua msingi wa Mtanzania, nadhani ni kundi kubwa la watu ambao wanafanya mchongo mkubwa ambao unafanyaga nchi inapata mapato makubwa, kwa sababu ni kama 65% ya mapato ya nchi yetu inatokana na kilimo.
Yeah.
Kwa hiyo kilimo ni kitu fulani ambacho mimi ni kitu pia kinanifanya yani nakikubali na nakipenda, lakini pia najaribu kufanya mimi mwenyewe pia ni mkulima, natokea kwenye familia ya watu wakulima wakulima, kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho kimeniinspire sana, kitu ambacho kimenivutia, lakini pia project ni kweli ipo, na nadhani nimefanya project ambayo pia nimekuja kushoot pia video huku, so kutakuwa na audio pia kutakuwa na video kuhusiana na masuala haya tu ya kilimo tu. Yeah.
Kabisa. Tulivyofika tu pap tukapigwa kwanza Wezesha.
Yeah.
Alafu nikikucheki leo umekula Wezesha. Ni miongoni mwa watu ambao wamehusika kabisa kuandaa hii project nzima.
Yeah, 100%. Huu ni mradi ambao unaitwa Yefa, lakini pia katika Yefa kuna Agraumo, lakini pia kuna Wezesha, kuna taasisi kama hii ya Wezesha. Wote wameshiriki katika hii project, na kwa hiyo ni mahususi hiyo nyimbo kwa ajili ya project ya kilimo na makampuni ambayo nimeyataja hapo, yeah. Kwa hiyo wao ndo wahusika na ndo mchongo wa kwao pia. Kwa hiyo nashukuru Wezesha, nashukuru Agra, nashukuru Yefa. Yeah, kwa kufanya msanii wao pia nimeweza kufanya project kubwa.
Kabisa.
Nadhani na video pia ikitoka itakuwa nzuri na watu wasubirie pia kuiona. Yeah.
Kabisa. Hivi makao makuu labda sehemu ambapo mtu ambaye anatutazama sasa hivi kupitia Fim Online hajui Wezesha labda inapatikana wapi?
Yeah.
Umeelewa, labda kwa hapa Dodoma kuna tawi, labda pale Homeboy ambapo unatoka pia Morogoro ipo, ama pia labda akienda Mwanza taikuta, imekaje?
Kwa Wezesha makao makuu ni Rukwa Katavi, lakini kuna tawi ambalo lipo Morogoro.
Yep.
Lakini pia kuna NYDT ambayo inapatikana Kigoma. So tawi la Wezesha pia lipo Morogoro. Morogoro linapatikana ni Kionda kwa Chambo, kama una kwa Chambo, lakini ukiwa unakuja kwa Chambo, I mean sehemu moja inaitwa ni sehemu kama unakuja kwa Chambo sehemu fulani inaitwa Flat.
Yeah. Yeah.
Ukishuka hapo nadhani ukiuliza kuhusu Wezesha utaletwa mpaka ofisi ambazo zipo. Kwa hiyo ni tawi ambalo lipo, nadhani pia mimi pia nipo hapo kwenye huo mchongo.
Au sio? Mara mwisho mzee wangu tuliona labda katika tukirudi kwenye kazi yako umeachia project ni album ile.
Ndio. Ndio.
Baada hapo paka leo kimya. Labda kinachokuja kingine ambacho mwanafamilia ambaye shabiki yako anakufuatilia sasa hivi time kutokea hapa nane nane Dodoma, kuna project yote ambayo inakuja hivi karibuni?
Album nadhani sasa hivi tunabidi tuachie sana videos. So nadhani kuna ma visualizers, lakini pia kutakuwa na videos katika ile, kwa sababu nilikuwa na ma project mengi sana, lakini pia kwa sababu nimefanya album ya track ya nyimbo 20 kidogo. Lakini nilikuwa naendelea kufanya pia track nyingine, lakini ndo kama hivyo unakuta nilikuwa na michongo mingine kama hii ya kilimo na nini nini. Kwa hiyo tumeandaa pia projects mpya ambazo zinakuja, and nadhani tukishamalizana na ma visualizers na video, kwa sababu nitakuwa natoa back to back, kwa sababu pia time imebaki padogo sana. Tayari tumeshafikia mwezi wa ngapi huu, wa 8. So imebaki time ndogo sana kumaliza mwaka, so nadhani tutatoa back to back visualizers, videos and hivyo, alafu tutakuja kufanya project mpya, kwa sababu sitaki kuwa album. Najua mimi nimetoa muziki wangu kwa strategies, so na pia nitaiposti kitu album. Watu wengi hawafahamu kuhusu album yangu, updates zake, lakini na do wonders kwenye digital platforms. So nadhani soon hapa nitapost, watu wataiona kwamba album yangu imefikia streams labda ngapi na nini. Nitawaonyesha watu na nchi gani ambazo, yani kuna manchi kibao, na of course Mwenyezi Mungu atubariki kidogo, tunaanza kupata visenti kupitia ile album imetufungulia njia. So nashukuru kwa watu walivyopokea album yangu, lakini pia kuna projects mpya zinakuja. Yeah.
Okay, huyu ni Duzu tu from Morogoro to Dodoma today ni 88 na tunafahamu kwamba maadhimisho makubwa yanafanyika hapa makao makuu ya taifa, katikati ya taifa, nazungumzia Dodoma. Leo ametusurprise sana kwa sababu tumemwona kwanza ndani ya Wezesha, pia akaweza kufafanua vizuri kabisa Wezesha ni nani, wamefanya kazi gani na yeye amehusika vipi katika Wezesha, kwa sababu ana goma lake ambalo hakutaka kutuambia, lakini ana goma ambalo linahusiana na mambo mazima ya vilimo kabisa. Bwana Duzu, bado tupo sana Dodoma, tutazidi kupiga story.
Ndio. Kabisa. Haina noma mzee wangu.
Mungu akubless kabisa.
Bless up man. Kabisa.
Bwana, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Fim Online. Mimi naitwa Jimswat Mohamed Mo Runga nyuma ya kamera. Bado tupo 88 Dodoma.